Najua wengi mtakuwa mnatamani kumfahamu rais wa sita wa Tanzania ambaye ni rais wa kwanza mwanamke Afrika Mashariki, lakini pia alikuwa makamu wa rais wa kwanza hapa Tanzania. Basi nitaenda kukusogezea historia yake fupi alikotokea mpaka hapa alipokwenda ama alipoweza kuapishwa kuwa rais kwa siku hii hapa ya leo. Ungana na mimi Rehema Hamisi katika story ama katika historia ya rais wa sita wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bi Samia alizaliwa Januari 27, 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 na 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa viwili vikubwa vilivyounda kisiwa cha Zanzibari. Bi Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27, 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1966 hadi 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa vikubwa vinavyounda kisiwa cha Zanzibar ambavyo ni visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Samia Suluhu Hassan alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chawaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mahonda. Elimu ya upili ama sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976, ambapo kama ilivyokuwa kwenye elimu ya msingi, Samia Suluhu Hassan alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule sekondari ya Ng'ambo iliyopo visiwani Unguja kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1975 kabla ya kuhamia sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mnamo mwaka 1976 ambapo alihitimu kidato cha nne. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo ya cheti ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi ya Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar mnamo mwaka 1978, ambapo alifunga pingu ya maisha na Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wawili hao wamejaliwa watoto wanne ambao mmoja kati ya wanne Wanu Hafidh Ameir alizaliwa mwaka 1982, ndiye anayefuata nyayo za mama yake kwani ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibari.
Samia Suluhu Hassan mbali na kuhudumia serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari akiwa na miaka 16 alipata kufanya kazi na mshirika wa kimataifa na mashirika ya kimataifa, ambapo kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula, ambapo alihudumu kwa nafasi ya afisa miradi. Mbali na kufanya kazi serikalini na katika shirika la Umoja wa Mataifa, Samia alipata kufanya kazi na taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka karibu 10, akijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Bi Samia Suluhu Hassan alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Kuingia kwake kwenye siasa kulifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibari. Baadaye yakateuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto, uteuzi uliofanywa na rais wa kipindi hicho Amani Karume. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum wa kuteuliwa upya kama waziri, wakati huu akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibari. Nyota ya Samia ilivuka mipaka kwani muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa 2010 alichomoza kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu rais Mohamed Gharib Bilali. Machi mwaka 2014 Tanzania iliingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba yake, ambapo huko nyota ya Samia ilichomoza tena baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Bi Hassan alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla Amor ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Itakumbukwa Samia Suluhu Hassan wakati wa bunge la katiba, kwani ndipo alipoanza kutabiriwa kushika nafasi ya juu zaidi ya kiutawala, ambapo mmoja wa wajumbe aliwaasa wajumbe wamfikirie Mama Samia kwa nafasi ya juu zaidi kwenye uchaguzi uliokuwa unafuata wa mwaka 2015. Nyota ya Samia Suluhu haikuwahi kuzimika wala kufifia, kwani Julai mwaka 2015 Dr. John Magufuli mara baada ya mapambano makali ndani ya CCM alimpa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo mbele ya wajumbe wa kumtani mkuu. Alipendekeza Mama Samia kuwa mgombea mwenza wake, na hatimaye baada ya uchaguzi Samia Suluhu Hassan aliweka historia nyingine ya kupanda katika siasa za Tanzania kwa kuwa chama chake kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliomweka Samia katika historia nyingine ya kuwa msaidizi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya makamu wa rais. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye mara nyingine, alimpendekeza Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza wake, ambapo ushindi wa chama chake ulishinda historia ya Mama Samia Suluhu. Amekwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Magufuli, ambapo ameshika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kiutawala na kuiongoza nchi baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyo ndiyo Samia Suluhu Hassan mwenye haiba ya ukimya, kutokufanya Kazi kama karani na sasa ameweza kuapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuweze tu kumwombea aweze tu basi kuendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania na kutusaidia basi kufanya yale yote ambayo ni sahihi kwa nchi yetu ya Tanzania. Hongera Samia Suluhu, hakika wanawake wakiwezeshwa daima wanaweza. Naitwa Rehema Hamisi, nilikuletea historia hii ya rais wa sita wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.